Karibu Zainab Online TV, elimu na maarifa.
Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Alhamdulillahi alladhi hadana ila almustaqimi sirata. Wa ashhadu an la ilaha illa Allah wahdahu la sharika la wa huwa alladhi faddala baina almasajidi ribata. Wa ashhadu anna sayyidana Muhammadan abduhu wa rasuluhu المنزل عليه والله جعل لكم الأرض بساطا. والصلاة والسلام على حبيبنا المصطفى ورسولنا المرتضى خاتم الأنبياء والمرسلين وعلى آله وأصحابه الكرام ومن تبعهم بإحسان إلى يوم الدين. Amma ba'du. Ndugu zangu kina baba, hali kadhalika kina mama, kama ada yetu, awali ya yote tunao wajibu wa kumshukuru Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, Mwenyezi Mungu ambaye kwa fadhila zake ndiye aliyetujalia na kutuwezesha na kutupa taufiki tukaweza kuidiriki siku ya leo, siku ya Jumamosi, na hatimaye kufika katika mawanja haya tukiwa na jambo letu maalum. Jambo lenyewe ni la kumwelekea yeye na kumuomba yeye, ikiwa ni ibada inayomfurahisha sana. Allah Subhanahu wa Ta'ala anapoombwa huwa anafurahi, lakini usipomuomba huwa anakasirika. Wewe mwenyewe fanya majaribio hapo ulipo, ukikazana sana kuomba, na ndio matatizo wakati mwingine huwa yanazidi. Siku ukisema baba, mimi nishachoka, naomba afu sipewi, ukishaacha ndio unapewa. Mungu kishakasirika hapo. Alikuwa hakupi kwa sababu anafurahi kukuona wewe unafanya nini? Unaomba. Lakini siku za usoni angekuja kukupa kikubwa zaidi ya hicho. Kwa hiyo Allah Subhanahu wa Ta'ala anapoombwa huwa anafurahi. Na unapoona hujajibiwa usikasirike, sio kwamba Allah hakusikii au hana mpango wa kukujibu. Anakupima kwa sababu anafurahi, lakini hapo baadaye anakuja kukupa zaidi ya lile uliloliomba. Kwa hiyo kikao hiki ni kikao ambacho kinamfurahisha sana Allah Subhanahu wa Ta'ala. Siku moja maswahaba walimuuliza Mtume sallallahu alayhi wasallam, ya Rasulallah, aqaribu rabbuna fanunajiyahu am ba'idun fanunadiyahu? Ewe Mtume wa Allah, tuambie, je, Mola wetu yuko karibu na sisi tunaposema naye tunong'one, au yuko mbali nasi tukisema naye tumwite kwa nguvu? Mtume sallallahu alaihi wasallam swali hili alijibiwa na Allah. Allah akateremsha aya akamwambia, fa idha sa'alaka ibadi anni wa idha sa'alaka ibadi anni, na wanapokuuliza waja wangu kuhusiana na mimi, fa inni qaribun, basi waambie hakika ya mimi niko karibu. Ujibu da'wata da'i idha da'ani, ninajibu maombi ya mwenye kuomba pale tu anaponiomba. Hata kama majibu wewe utachelewa kuyaona, lakini Allah tayari anakuwa amekujibu pale tu unapokuwa umeomba. Sasa Allah akasema falyastajibu li, waendelee kuniitikia mimi, waliyu'minu bi, na waniamini, la'allahum yarshudun, ili wapate kuongoka. Kwa hiyo Allah anafurahi tunapokaa kama hivi, tukamwelekea yeye, tukanyanyua mikono, tukamuomba, anafurahi.
Na ndiyo maana Mtume sallallahu alayhi wasallam akasema, ma jalasa qaumu, hawakai watu, fi baiti min buyuti llah, katika nyumba miongoni mwa nyumba za Allah, yatluna kitab Allah, wakawa wanakisoma kitabu cha Allah, wayatadarasunahu bainahum, na wakifundishana wao kwa wao, illa nazalat alayhimus sakina, isipokuwa watu wao hushukiwa na utulivu, wahafatuhumul malaika, na huzungukwa na malaika. Na siku za nyuma nilisema baitu min buyutillah, nyumba miongoni mwa nyumba za Allah, sio lazima misikiti tu peke yake, hata eneo ambalo limeandaliwa kwa ajili ya dhikrullah, hiya baitu min buyutillah, ni nyumba katika nyumba za Allah subhanahu wa ta'ala. Kwa nini malaika wanazunguka? Kwa nini Allah anashusha utulivu? Kwa sababu anafurahi pale anatajwa, anaombwa yeye. Kwa hiyo sehemu kama hii sio sehemu ya kufanya mchezo. Ukifika sehemu kama hii, tulia, simu yako weka vibration. Kuna mtu mwingine tunazungumza maneno ya Allah kama hivi, anazungumza hapa hapa tunamuona, unashindwa kumkatia simu au nyanyuka, nenda kazungumzie nje. Sehemu hii inahitaji utulivu. Ndio maana Mtume sallallahu alaihi wasallam akasema, cha kwanza kabisa, nazala alaihimus sakina, unashuka utulivu. Wa hafatuhumul malaika, malaika wanazunguka. Sasa ikiwa Mwenyezi Mungu analeta utulivu alafu wewe ukakosa kuwa mtulivu, si jambo zuri. Ikiwa malaika wanavizunguka vikao hivi alafu wewe unakuwa ni mtu wa fujo, si jambo zuri, unaweza ukakosa radhi ya Allah subhanahu wa ta'ala. Badala ya kuondosha matatizo, yawezekana ikawa ndio sababu ya kuzidisha matatizo. Kwa hata kama mtoto analia, nyanyuka taratibu, nenda nje, kamnyonyeshe, mbembeleze, akinyamaza rudi. Baada ya kuyasema haya, kesho tunalo jambo letu la dua ambayo tumekuwa tukiitangaza takriban hivi sasa ni mwezi mmoja, lakini dua hii inaambatana na dawa. Kuna baadhi ya watu hutegemea dua peke yake, hawana habari na dawa kabisa. Mwenyezi Mungu ndiye aliyeweka dua, lakini pia akaweka dawa. Hebu kirejee vizuri kisa cha Nabiyullahi Ayubu alayhi salam, alipopigwa maradhi, wadudu wakatafuna ngozi yake na nyama yake, akabakia mifupa tupu. Jua likipiga upande huu, mionzi yake inatokea upande wa pili. Pale aliposema rabbi anni masani yadhurri wa anta arhamur rahimin, Mola wangu mimi nimefikwa na dhara, nimefikwa na mtihani, na wewe Allah ni mrehemu wa warehemu. Nini alichokifanya Allah subhanahu wa ta'ala? Alimtengenezea kinywaji, akamwambia anywe, lakini pia akamuoteshea mti unaotokana na mmea wa yaktin, mti dawa. Kisha akapewa maelekezo Ayubu akatumia dawa. Ilitosha tu ile dua aliyoiomba, rabbi anni masani yadhurru wa anta arhamur rahimin, Mola wangu nimefikwa na mtihani na wewe ni mrehemu wa warehemu. Hii ilikuwa ni dua. Sasa kama dawa zingekuwa hazina umuhimu, angetosheka Ayubu kwa dua tu, lakini bado aliambiwa apige mguu wake ardhini, kukatoka kinywaji, akaambiwa anywe na aoge yale maji, lakini bado Mwenyezi Mungu akamuoteshea mti. Sasa kuna baadhi ya watu wanatosheka kuambiwa kwamba itasomwa dua ya Jaljaluti, utafunga kibali chako mkono wako wa kulia, utapita kwenye jamvi, halafu basi. Yaani yeye anaona dawa ni kama vile hazina maana. Dawa zina maana kubwa sana. Ndiyo maana Mtume sallallahu alayhi wasallam akafundisha akasema, tadawau ibadallah, peaneni dawa enyi waja wa Allah, fa inna Allaha lam yadaa daa illa wadaa lahu shifa, Mungu hakuweka ugonjwa ila ameuwekea nini? Dawa.
Mtume sio kwamba alikuwa hajui kutofautisha dua na dawa. Maneno ya Mtume hapa yanazungumzia dawa, sio dua. Dua ni kitu kingine, lakini pia dawa ni kitu kingine. Sasa baada ya kuona chanzo kikubwa cha matatizo ni husda, tukafanya utafiti ni mafuta gani yakitumiwa vizuri yanaweza kuiondosha hasadi yenyewe na vijicho vyenyewe, lakini hata yale mambo ambayo yanazalishwa kutokana na hasadi. Tukapata mchanganyiko wa aina 7 za mafuta. Mchanganyiko huu ni mujarabu kweli kweli kuondosha hasadi na vijicho na hata vile vinavyosababishwa na husda. Tulieleza kwamba mtu haendi kushika uchawi isipokuwa ameshinikizwa na nini? Na husda. Haendi kwa mchawi ili akurushie mashaitani, kilichomshinikiza ni nini? Ni husda. Ukiona umeharibiwa afya kwa sababu zisizokuwa za kawaida, umeharibiwa uchumi kwa sababu zisizokuwa za kawaida, umeharibiwa ndoa, biashara na kadhalika, basi aliyefanya hivyo kilichomsukuma ni husda. Mtume sallallahu alayhi wasallam anasema, inna li ni'amillahi ta'ala a'da'u, hakika neema za Allah zina maadui. Haya ni maneno ya Mtume sallallahu alaihi wasallam. Mtume ambaye anasifiwa na Mwenyezi Mungu, wa ma yantiqu anil hawa in huwa illa wahyu yuha, hatamki kutokana na matamanio ya nafsi, analolitamka Mtume ni wahai kutoka kwa Allah tabaraka wa taala. Sasa msikilize Mtume anasema nini? Anasema inna li ni'amillahi ta'ala a'da'u, hakika neema za Mwenyezi Mungu zina maadui. Alipoyatamka maneno haya Mtume, maswahaba wakamuuliza, man hum ya Rasulallah, ni kina nani hao maadui wa neema za Allah? Mtume akawajibu akasema, alladhina yahsuduna nnasa ala ma atahum min fadlihi, ni wale wanaowahusudu watu juu ya vile walivyopewa na Allah au juu ya vile alivyowapa Allah miongoni mwa fadhila zake. Yani yule anayemhusudu mwenzie kwa fadhila alizopewa na Allah, huyo ndio hasidi. Ndio maana huku nyuma tulisema husda ni nini? Ni kutamani neema alionayo mwenzio imuondokee. Na neema tukasema inawezekana ikawa ni neema ya afya. Mtu akitamani neema yako ya afya ikuondokee, kule kutamani kwake tu kama kutaambatana na maneno fulani hivi, afya unaweza ukaikosa. Lakini bora aishie hivyo, lakini anaweza kwenda kwa mchawi hasa akaroga ili neema ya afya ikuondokee. Lakini pia mtu mwenye husda anaweza akatamani neema ya uchumi ulionayo ikuondokee. Kama kuna maneno atakayoyatamka na kama ni neema inaonekana akaitazama kwa macho, inaweza ikawa ni sababu ya hiyo neema kuondoka. Sikwambii ile husda itakapomshinikiza kwenda kushika uchawi, anakuwa ametumia nguvu ya nini? Nguvu ya ziada. Lakini vile vile yawezekana umepangana na mfanya biashara mwenzio, wewe unauza sana, ye hauzi. Hawezi kufurahia kushuhudia wateja wanakuja kwenye biashara yako wananunua, halafu yeye amefungua biashara min tului lfajri ila ghurubi shamsi, toka jua linachomoza mpaka linakwenda kuzama, wewe wakodoa macho hujauza chochote. Yeye amekodoa macho hajauza chochote, hawezi kufurahia. Cha kwanza kabisa atatamani hiyo neema ya wateja ikuondokee wewe.
Mbali na kutamani, anaweza kwenda kwa mchawi fulani, bana anauza sana, mimi sitaki auze, nataka wale wateja wake wote wahamie kwangu. Anakuwa ametumia nguvu ya ziada. Kwanza amekuhusudu. Biashara tufanye sisi bana, biashara fanyeni nyinyi, sisi kazi yetu ni kufungua na kufunga tu. Akishazungumza maneno haya ni mabaya sana. Hakuishia kutamani kwenye moyo, bali katamka, anaitumikisha ile hasadi. Lakini anaweza akatumia nguvu ya ziada, akaenda kwa mchawi akashika uchawi hasa kwa ajili ya kukuharibia biashara. Lakini yawezekana ni binti umeolewa, wewe na mumeo mashallah mnaishi vizuri, Allah amekujalieni maisha mazuri, masikilizano yanapatikana ndani ya nyumba. Hii pia ni neema. Mtu anaweza akatumbukiwa na nyongo ikajitengeneza husda. Sasa anaweza akazungumza maneno ambayo si mazuri, lakini pia macho yake yeye ikawa nkutazameni nyinyi. Allah anazalisha mionzi inayosababishwa na husda kupitia macho yake, ile mionzi inakufikieni nyinyi, inaweza ikasababisha madhara, ikaharibu uhusiano. Na hii jicho la aina hiyo ndio linaitwa jicho la hasidi. Lile mwanangu ulisimuone, jicho la hasidi ndio hilo. Sasa anaweza akaishia hapo, lakini wakati mwingine haishii hapo. Anaweza akaenda kwa mchawi kwa ajili ya kushika dawa kukuharibia ndoa. Ghafla mambo yanabadilika, min alhubbi ila albughdhi. Yalikuwa ni mapenzi, yanabadilika mapenzi inakuwa ni chuki. Ndani panakuwa hapakaliki. Neema hiyo. Lakini pia anaweza akakuharibia, akakuhusudu kwa neema ya kazi ambayo umeihangaikia. Umesoma miaka 7 primary, umekwenda sekondari, umekwenda high school, umeenda chuo kikuu, umepata degree ya kwanza, huenda umesoma na degree ya pili, una masters, ndio umepata kazi. Lakini jicho la hasidi linaweza likaiharibu kazi yako siku moja tu, ukafukuzwa kazi na usipate tena kazi. Na ndio maana tunazo dua, Allahumma abtil hasada asabatil amala wal wadhifa. E Mwenyezi Mungu, tunakuomba itengue husuda ambayo imeipata kazi yangu mimi. Kwa hiyo kuna husda ikitumikishwa inaweza ikausibu mlango wako wa kazi na ikawa ni sababu ya kukuharibia kazi, husda hii. Lakini wakati mwingine unaweza ukawa kila unachoahidiwa lazima kitimie. Mtu anakaa anajiuliza, mbona mimi kila ninapoahidiwa mambo yangu huwa yakamiliki, kwa nini iwe kwa huyu tu? Anakuhusudu hata katika mlango wako wa ahadi. Kwa nini? Kwa sababu afya, mali, biashara, ndoa, kazi, milango ya ahadi, zote hizi ni neema za Allah subhanahu wa ta'ala. Ndio Mtume anasema inna lini'amillahi ta'ala a'da'u, hakika neema za Allah zina maadui. Qila man hum ya Rasulallah, akaulizwa Mtume, ni kina nani hao maadui wa neema za Allah? Mtume akasema alladhina yahsuduna nnasa ala ma atahumullahu min fadlihi, ni wale wanaowahusudu watu kutokana na vile ambavyo Allah amewapa miongoni mwa fadhila zake. Ukipewa afya utahusudiwa, ukipewa mali utahusudiwa, ukipewa biashara ukawa una wateja sana utahusudiwa, ukipewa ndoa ukapewa kazi watu watakuhusudu. Sasa wewe umejiandaa vipi kupambana na husda? Maanake hii ni husda, lakini husda inazaa matunda. Mtu anashika uchawi anakurushia, anashika mashetani anakurushia. Umejiandaa vipi kupambana na matatizo kama haya? Mpaka Mtume sallallahu alayhi wasallam akasema, falau kana shay'un sabiqun alqadar la sabaqatuhu al'ainu, lau kama kungekuweko kuna jambo ambalo linaweza kuitangulia kudra ya Mungu, kijicho kingeitangulia nini? Kudra ya Mungu. Kijicho gani hiki? Ni kijicho ambacho kinaambatana na husda.
Sema kadari ya Allah haitanguliwi. Kama kungekuwa kuna jambo linaweza kuitangulia kadari ya Allah, kijicho kingeitangulia kadari ya Allah. Namna kilivyo na madhara kwenye afya za watu, namna kilivyo na madhara kwenye milango ya mali ya watu, namna kilivyo na madhara katika biashara za watu, kazi na ndoa zao. Ndio maana tumeandaa haya mafuta Shifaul Jasadi min niranil hasadi. Maana yake ni ponyo la mwili kutokana na moto wa husda. Iwe ni husda yenyewe, iwe ni husda ambayo imezaa matunda ya uchawi, mashaitani na mambo mengine. Mchanganyiko huu wa aina saba za mafuta ukitumika vizuri unakwenda kuondosha hasadi. Takriban mwezi mzima sasa tunazungumzia nini? Tunazungumzia husda. Na Mtume sallallahu alaihi wasallam anatuambia akisema, al-khataya thalatha, makosa yako aina tatu. Na kuna wengine wanasema ni maneno ya baadhi hukama, baadhi ya watu wenye hikma wanasema al-khataya thalatha, makosa ni aina tatu. Wakazitaja wakasema alhasadu walhirsu walkibru. Cha kwanza ni husda na pupa na kiburi. Yani vyanzo vya makosa vinatokana na mambo mangapi? Mambo matatu. Jambo la kwanza ni husda, na jambo la pili ni pupa, na jambo la tatu ni kibri. Wakafafanua wakasema, amma alkibru, ama kiburi, mtu kuwa na kibri, fakana asluhu min iblis, asili yake ilikuwa inatokana na Ibilisi alayhi laana. Haithu takabbara wa aba ani sajdati, alipokataa na akafanya kibri kumsujudia Adam, faluina, akalaaniwa. Hivyo nadhani Ibilisi alikataa kumsujudia Adam kwa sababu gani? Kibri. Lakini ukiitazama ndani yake pia pana husda ilikuwepo, ikawa ni sababu ya kupata laana. Kalaaniwa kwa sababu hiyo. Tena alipokataa akasema ana khairu minhu, mimi ni bora kuliko yeye. Khalaqtani min nari wa khalaqtahu min tin, yeye umemuumba, mimi umeniumba kutokana na moto na yeye umemuumba kutokana na ubongo na udongo. Ana khairu minhu, mimi ni bora kuliko yeye. Kibri, akafanya kibri. Hata hii leo chunguza vyanzo vya makosa, vyanzo vya matatizo ni kibri tu. Unaweza ukawa na jirani ana kibri, akapitisha ukuta wake kwenye kiwanja chako, mkapelekana mahakamani, akamuonga hakimu, akakuwekea na mawakili, akushinde tu. Kibri tu. Vyanzo vya matatizo yote kibri. Wa amma alhirsu, na ama pupa, fakana asluhu min Adam alayhi salam, asili yake ilikuwa inatokana na Nabiyullahi Adamu alayhi salam. Haithu qila lahu, alipoambiwa baba yetu Adam, aljannatu kulluha mubahatun laka, hii pepo yote ni halali kwako wewe, yani vitu vyote vilivyopo peponi ni halali kwako, vitumie. Illa hadhihi shajara, isipokuwa mti huu tu usiusogelee. Fahamalahu alhirsu, ikamchukua pupa akaukurubia ule mti, fa ukhrija minha, ikawa ni sababu ya kutolewa peponi. We mwenyewe chunguza, mambo mengi yako yanaharibika kwa sababu ya pupa. Jambo lolote ukilifanya kwa pupa utaharibikiwa. Ndiyo vyanzo vya matatizo. Lakini kitu cha tatu, alhasad, husda. Wa amma alhasadu, ama husda, fakana asluhu min Qabil, asili yake ilikuwa inatokana na huyu bwana anayeitwa Qabil. Haithu qatala akhahu Habila, alipomuua ndugu yake Habil. Fasara kafiran bisababi hasadihi, akawa kafiri kwa sababu ya husda. Huyu Qabil alimuua ndugu yake Habil, tena baba mmoja mama mmoja. Kwa hiyo wakati mwingine husda inaweza ikakufanya ukawa ni mtu muovu sana. Ndio maana narudia kusema Vyanzo vya matatizo yote tunayoyaona ni kwa sababu ya husda. Hata nyinyi sio kwamba mnapenda kuja hapa, yaani mtu anaacha kazi zake kule nyumbani, anatoa na nauli yake kama 1200 anakuja hapa eti bure bure tu. Yapo mambo ambayo yamemsibu. Sasa hayo yaliyomsibu chanzo chake ni nini? Chanzo chake ni husda. Tuko pamoja? Sasa hapa mimi ninapenda kukuelezeni jambo moja. Kama wewe una maradhi ya husda, ya kuwahusudu wenzako, acha. Lakini pamoja na kuacha, usibweteke. Pambana na visomo vya dua kama hivi. Tumia dawa kama hizi kwa ajili ya kujikinga na nini? Na husda. Wewe usiwahusudu watu, lakini na wewe usikubali kuhusudiwa. Kutokukubali kuhusudiwa ni kuhudhuria katika dua kubwa kubwa kama hizi. Lakini unapoambiwa hizi dawa zinafaa sana kuondosha mashakili mfano wa haya, chukua. Wengi walidharau mambo ikawa ni sababu ya kufikwa na makubwa. Yaani afadhali hata angetoa shilingi 10,000 yake akanunua dawa ikamsaidia kuliko mambo ambayo yalimfika baada ya kudharau. Kwa hiyo usidharau kitu bwana. La tahtakir man dunaka falikulli shay'in maziya. Usidharau kitu ambacho unahisi ni duni, kila kitu kina faida yake. Wapo watu wanasema kaponea kwenye tundu la sindano. Nafikiri msemo huu umesemwa hivi hivi. Yaani unaweza ukalidokesha jambo lakini ndio likakusababisha wewe kukuokoa kwenye madhila makubwa ambayo yalikuwa yamekufika. Sasa mwanawachuoni Abu Laithi anatuambia thalathatu la tustajabu da'awatuhum, watu watatu hazijibiwi dua zao. Yaani hata wakikaa wakanyanyua mikono wakamuomba Mungu, dua zao hazijibiwi. Watu wa aina tatu. Na ndio maana nikatanguliza kusema jiepushe wewe na husuda. Wewe mwenyewe kwanza jiepushe, usiwe na husuda ya kuwahusudu watu. Lakini pia usikubali watu wa kuhusudu, pambana. Sasa Abu Laithi anasema thalathatu la tustajabu da'watu, watu wa aina tatu dua zao hazijibiwi. Akataja akasema watu, kundi la kwanza, akilul haram wa miktharul ghiba, ni mtu mwenye kula haram na mwenye kutetateta, kusengenya sengenya sana, kuzoea kula kula sana vya haram na ukasengenya sengenya sana, kuteta, dua yako haikubaliwi. Tena jamani, kuteta nkubaya. Ayuhibbu ahadukum an yaakula lahma akhihi maita, je, anapenda mmoja wenu kula nyama ya ndugu yake maiti? Yaani kumteta ndugu yako kunafananishwa na kula nyama ya mtu alokufa, kwa sababu yule unayemteta hayupo wala hasikii, hawezi kujitetea juu ya hilo unalomsema. Ni kama mtu alokufa, anaweza kujitetea? Sasa jambo hili ni baya sana. Miongoni mwa mambo ambayo yanasababisha dua kutokujibiwa ni kuteta, ni kusengenya, hasa kina mama. Yaani mwanamke yeye huwa ana hamu, lini kutatokea msiba, nimemnuia fulani, nitamsema huyo. Yaani ana hamu utokee msiba ili akasengenye, au lini kutatokea harusi, ndio sehemu zake za kwenda kusengenya. Sasa ni kitu kibaya sana, msipendelee kufanya hivyo. Ni miongoni mwa vitu ambavyo vinazuia dua kujibiwa. Waman kana fi qalbihi ghillu au hasadi lilmuslimin, na yule mtu ambaye kwenye moyo wake kuna kifaa anaridhia haraka. Na yupo mtu ambaye kukasirika kwake ni kuzito, lakini pia kuridhia kwake anaridhia haraka. Sasa yule mtu ambaye anakasirika haraka na anaridhika haraka ni mtu ambaye ana husda. Ukimwona mtu ni mzito kukasirika, lakini akikasirika haridhiki haraka, basi jue huyo ana hasad. Sasa lazima tujiepushe na vitu kama hivyo. Na hapa mimi nitakutajieni mambo manane akiwa nayo mtu mwenye husda, basi yani mambo manane yanayomsibu mtu mwenye husda. Mambo mangapi?
Kama una husda lazima ya kusibu haya mambo manane. Jambo la kwanza, ifsadu taa. Husda inaweza ikakuharibia ibada. Inaharibu nini? Yaani kama unaswali sana halafu unakuwa ni mtu mwenye husda, jua kwamba zile ibada zako zinaharibiwa. Na hii ni kwa ushahidi wa hadithi ya Mtume sallallahu alaihi wasallam. Mtume anasema iyakum walhasad, jiepusheni na husda. Fa innal hasada, hakika husda, yaakulu lhasanat, huwa inakula mema, kama taakulu naru lhataba, kama vile moto unavyokula nini? Unavyokula kuni. Husda inakula mema kama moto unavyokula kuni. Uwe una swala, uwe una zaka, uwe una saumu, uwe umekwenda hija, uwe unasaidia watu, lakini kama unayo hasad, husda, itakula hayo mema yako. Jambo la pili, alifdhau ila fi'li almaasi. Mtu mwenye husda, ile husda itamfanya afanye maasi, afanye maasi. Yaani mtu yoyote mwenye husda atafanya maasi. La yakhlu anil ghibati walkadhibi wasabbi washamata. Mtu mwenye husda haachi kusengenya, haachi kusema urongo, haachi kutukana. Mtu yoyote anayependa kusengenya sengenya, anayependa kusema uongo, anayependa kutukana, mchunguze, lazima utamkuta ana chembechembe ya husda. Mtu anapenda kuteta teta, akikaa na huyu atasengenya, akikaa na huyu atasengenya, akikaa na huyu, yaani akikaa na huyu atamteta huyu, akikaa na yule anamteta huyu, yaani yeye haoni raha. Hakuna mtu mwema kwake. Ukimchunguza utakuta ana husda, kupenda kuteta teta, kusengenya sengenya. Ukimwona yuko ana tabia hiyo, wala usipate tabu, jua hili jamani hasidi hili. Na ndio maana Mtume sallallahu alaihi wasallam akasema, la yazalu nnasu bikhairi ma lam yatahasadu, watu hawatoacha kuwa katika kheri maadhali tu hawakuhusudiana. Watu hawatoacha kuwa katika kheri maadhali tu hawakuhusudiana. Kumbe kheri huwa inaondoka pale watu wanapohusudiana. Kheri katika afya, kheri katika mali, kheri katika biashara, kheri katika ndoa, kheri katika kazi. Ukiona kheri hizi zimeondoka ni kwa sababu watu wamefanya nini? Wamehusudiana. Maneno ya Mtume haya, Mtume anasema la yazalu nnasu bi khairi ma lam yatahasad, watu hawatoacha kuwa katika kheri maadhari hawakuhusudiana. Wakihusudiana kheri huwa inafanya nini? Inaondoka. Ndio maana leo tunasisitizana sana kupata haya mafuta shifaul jasadi min niranil hasadi, ponyo la kiwiliwili kutokana na moto wa husda. Kheri zinaondoka kwa sababu ya husda. Tuzirejesheni kheri kwa dua, tuzirejesheni kheri kwa dawa. Lakini jambo la tatu, mtu mwenye husda ambalo litamsibu, hirmanu shafaa, ni kunyimwa uombezi wa Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam siku ya Kiyama. Siku ya Kiyama Mtume hatawaombea watu wenye husda. Kama unadhani husda ni kitu kidogo, siku ya Kiyama watu wamesimamishwa katika uwanja wa mahshar. Wa ya'khudhu Allahu subhanahu wa ta'ala haqqa adh-dhalim, haqqa al-madhlumi min adh-dhalim. Mwenyezi Mungu anachukua haki ya yule aliyedhulumiwa kutoka kwa yule aliyedhulumu. Watu wamesimama na jua limeshushwa, wanasema siji sawa na maili moja utosini. Umesimama pale, hakuna atakayetuombea isipokuwa Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Sasa we kama uliishi katika hali ya husda, huwezi kupata shafaa ya Mtume sallallahu alaihi wasallam. Ndio maana nasema wewe usimuhusudu mtu, lakini pia na wewe usikubali mtu afanye nini? Akuhusudu. Mtume sallallahu alaihi wasallam anasema katika kuunga mkono hilo jambo la tatu, anasema laisa minni dhu hasad wala dhu namima wala dhu kahana wala ana minhu, sio katika mimi mtu mwenye husda. Yaani mtu mwenye husda hatakuwa na mimi, ndio maana yake. Wala mtu mwenye kuwasaliti na kuwafitini watu. Watu hawana raha, hawaishi kwa raha. Kazi yako wewe ni kueneza fitna, kuwachonganisha, kuwakosanisha. Huwezi kupata shafaa ya Mtume sallallahu alaihi wasallam.
Wala mtu mwenye kufanya ukohani. Mnaujua ukohani? Kohani ni mtu anayepiga ramli, na hata wewe unayekwenda kwa yule mwenye kupiga ramli huwezi kuipata shafaa ya Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Jamani, kupiga ramli si lazima. Yaani mtu kama anakuambia matatizo hayawezi kujulikana mpaka kwa ramli, huyo ni mwongo. Mtu anayekueleza huwezi kulijua tatizo mpaka upige ramli ni muongo. Ikiwa wewe umesibiwa na uchawi au umesibiwa na mashaitani, ziko dalili ambazo utaziona wewe mwenyewe bila hata kupigiwa ramli. Hakuna sababu ya kwenda kupiga ramli. Wewe mwenyewe kama umerogwa au umetupiwa mashaitani au umehusudiwa au umedhuriwa na macho, kuna mambo utakayoyaona wewe. Kwanza, mtu aliyerogwa anaweza akakosa usingizi. Kakaa na mtu anazungumza tena anasinzia hivi, lakini akienda kuweka ubavu tu kitandani usingizi unaruka. Wewe umerogwa, usitafute kwenda kupiga ramli. Wakati mwingine unaweza ukawa umelala, lakini linakuja dude linakukaba. Ukiwa usingizini unajitahidi kutaka kujiokoa, unapiga kelele, kelele hazitoki. Wewe umerogwa, ramli ya nini? Unatakiwa tu ujikague, hivi kweli uchumi wangu uko sawa sawa? Jikague, mbona biashara haiendi? Ukishaona hivyo tu jikague, kwa nini mimi na mume wangu hatuelewani? Ukishaona zile dalili anza kukagua. Ukienda kwa mganga atakudanganya tu, atakuongezea na mengine mengi ya uongo, anakutisha. Na ukishaingiwa na uhofu ni maradhi mengine hayo. Ukishaingiwa hofu ni maradhi mengine. Lakini inawezekana umelala kisha unatokewa na ndoto huko makaburini, zinakuijia ndoto huko msibani, zinakuijia ndoto wewe mwenyewe umekufa unazikwa, zinakuijia ndoto umechanganyikana na watu waliokufa siku nyingi, pengine wanakukimbiza. Unashtuka kutoka usingizini, mapigo ya moyo yanaenda kasi. Wewe umerogwa, hauhitaji ramli. Unaweza ukalala ukaona watu warefu kupita kiasi, hakunaga watu wa hivyo bwana, au wafupi kupita kiasi, au weusi kupita kiasi. Hamna watu wa hivyo, ni uchawi huo. Umerogwa wewe. Unaota majoka yanakukimbiza, yanakugonga. Tayari adui yako amefanikiwa kukuingizia sumu za kichawi katika mwili wako, kuumwa na nyoka. Wewe anza kujikagua tu kwenye afya, jikague katika uchumi, jikague katika biashara, jikague kwenye ndoa, jikague katika maisha yako. Napenda kukitoa kisa kimoja cha mama mmoja ambaye alinijia mimi. Na kitoatoa sana kisa hiki, lakini kina mafundisho. Kalala yule mama, kisha akaota anakimbizwa na mbwa. Kila akigeuka nyuma mbwa yupo. Ile mbwa anataka kumkaribia yule mama, akageuka kutaka kujihami, yani kumfesi yule mbwa. Yule mbwa akamrarua hapa tumboni hapa, karibia na kizazi. Aliporaruliwa, na mara nyingi ndoto ndo zinakuwa hivyo, aliporaruliwa tu akashtuka kutoka usingizini, mapigo ya moyo yanaenda kasi, lakini nje ya dirisha lake anamsikia mbwa anabweka, sauti ya mbwa anaisikia. Katoka kuota anakimbizwa na mbwa, na mbwa kamrarua, anashtuka kutoka usingizini, kwenye dirisha yuko mbwa. Yule mama ananihadithia, nikamwambia mama, hakuna sababu ya kupiga ramli. Yule hakuwa mbwa, yule alikuwa ni khadimu sihri, ni jini anayetumikisha uchawi katika miili ya binadamu. Alipokurarua aliingiza sumu za kichawi kwenye mwili wako. Yule mama ananiambia, ndio maana shekhe, mimi niliposhtuka tu baada ya kuwa nimeraruliwa, tumbo likawa linauma sana, na hapo hapo nikaingia kwenye siku zangu. Basi sasa hivi ninakwambia nina miezi mitatu mimi naingia mfululizo. Miezi mitatu. Unataka ramli ya nini? Na kati ni mbwa umemuota anakukimbiza kakurarua, umeshtuka, unaingia kwenye siku zako, tumbo linauma, unamsikia mbwa. Wewe unataka ramli ya nini? Yule alikuwa ni sheitani wa kijini, katumwa na mchawi, kishamaliza kazi yake, sasa anaondoka anabweka huko. Sasa huwezi kupata shafaa ya mtume wewe kama unapiga ramli, huwezi kupata shafaa ya mtume siku ya Kiyama.
Una uwezo wa kutibiwa bila kupigwa ramli. Unaota unaporomoka kutoka sehemu za juu. Mnashuhudia kwenye movie, watu huwa wana act, anaota anaporomoka kutoka gorofani, ile anakaribia kufika chini, kumbe anaporomoka kutoka kitandani kuja chini. Watu wameact sana. Sasa ndoto kama hizo huwa zinatokea kweli. Unaota unaporomoka kutoka gorofani, unakaribia chini, si uoga umekushika uoga, kumbe unajirusha kutoka kitandani, unaangukia pale sakafuni, unashtuka, mapigo ya moyo yanaenda kasi, afu unasema afadhali, kumbe sio gorofa, sio gorofa, usharogwa wewe. Kumbe sio gorofa, alhamdulillah, kumbe ndoto, tayari usharogwa wewe. Kule kuporomoka hivyo, unaweza ukaporomoka kiafya, unaweza ukaporomoka kiuchumi, unaweza ukaporomoka kimapenzi baina yako na mumeo au na mkeo. Kama una cheo kazini unaweza ukashushwa. Hizo ndoto mara nyingi si nzuri hizo. Sasa afadhali bana. Kama kuna mwingine alilala anaota mwenzie kamshikia rungu, halafu akachukua taka kupiga zile sehemu za siri, zile nyeti zile, na akapigwa hasa, ile kupigwa tu akashtuka kutoka usingizini. Mwingine aliota zinakatwa, ile zinakatwa tu anashtuka kutoka usingizini, anaanza kujitazama akiwa sasa hayuko kwenye ndoto, kaziona zipo, sasa alhamdulillah, kumbe ndoto bwana. Sasa usiseme ndoto, jichunguze kwenye performance yako iko sawa sawa, ile performance ya tendo la ndoa. Huenda umefanyiwa ikdu dakhilia, kifungo cha ndani. Sasa mara nyingi mimi mtu akija, kwanza kabisa huwa namuuliza maswali, unapata ndoto gani? Atanihadithia. Hata kama hapati ndoto, sasa mimi sioti kabisa shekhe, basi namwambia hebu fumba jicho lako la kushoto kwa mkono wako wa kushoto, fumbua ili jicho moja nitazame. Mimi nitafanya visomo huku nalitazama lile jicho moja. Kwa mtu mwenye sihiri utajua, kwa mtu mwenye mashaitani utajua, kwa mtu alofanyiwa hasadi utajua. Ni Ayatul Kursi tu. Ndio watu wasema vituo hivi ni muhimu sana, vinakuepusheni na shirki, ushirikina. Sasa hata hii leo mtu akija kwangu ukamuuliza zile ndoto, ukamtafsiria na ukamwambia kile kilichomsibu, anauliza shekhe, nani kafanya? Nikamwambia sasa hiyo ramli hiyo kafanya nani? Dini haitaki wala serikali haitaki. Kafanya nani? Wewe tibiwa upone. Sasa jambo la tatu kwa mtu mwenye ambaye hawezi kupata shifaa ya Mtume ni mtu ambaye anapiga ramli, kohani. Kisha Mtume sallallahu alaihi wasallam alipomtaja mpiga ramli akasema, walladhina yu'dhuna almu'minina walmu'minat bighairi maktasabu faqad ihtamalu buhtanan wa ithman mubina, wale wanaowaudhi waumini wanamume na waumini wanawake wamebeba makosa makubwa sana, wamebeba uzushi mkubwa na madhambi makubwa, kwa sababu ramli ni uzushi na unaweza ukamtwika mtu jambo ambalo si lake. Nikamuuliza, bwana yeye, umejuaje kwamba mamako ni mchawi? Umejuaje? Sina piga ramli. Tena nataka nikamletee lambalamba, ananiambia nataka nikafuata wale kamchape waje wamchape, nikamletee lambalamba ramli tu eh. Ah, Sheikh, hawa watu huwa wanadanganya wakati mwingine. Sasa vitu kama hivi vinakuingizeni kwenye fitna. Vinginevyo umuone kabisa mzazi wako anafanya sawa, eh? Achaneni na shubha. Kama anafanya hapo, huwezi umemuona, umemshuhudia anafanya mambo ya kichawi, unamtetea vipi? Lakini pamoja na hivyo unatakiwa ujikinge naye, umuheshimu, lakini ujikinge naye. Tuko pamoja eh? Kwa hiyo vyanzo vingi vya matatizo vinasababishwa na hasadi. Leo tumetaja mambo matatu, kesho mambo matano ambayo hatopata mtu mwenye husuda akiwa nayo, tutayamalizia siku ya Jumapili, semeni inshallah. Lakini hii shifaul jasad min nirani alhasad, kwanza kabisa inabatilisha uchawi. Ukiitumia vizuri inabatilisha uchawi.
Lakini pia ina uwezo wa kuwafukuza mashaitani wa aina zote wakiwemo jini mahaba. Lakini pia ina uwezo wa kufungua tu yale mafundo ya kichawi uliofungwa, iwe umefungiwa makaburini, iwe umefungiwa kisimani, iwe umefungiwa kwenye mbuyu, iwe umefungiwa mlimani. Tutakuelekeza unatumiaje Shifaul Jasadi min Nirani al-Hasadi kwa ajili ya kufungua mafundo ya kichawi. Lakini mafuta haya yanatia nuru, na tumefanya visomo, tumesoma Allahu nuru samawati wal ard, mathalu nurihi kamishkati fiha misbahu, almisbahu fi zujaja, azujajatu kaannaha kaukabun durriyu. Hii aya tumeyasomea hayo mafuta, ni aya inayotia nuru. Kwa hiyo mafuta haya yana uwezo wa kutia nuru, kusafisha nyota yako, lakini pia yana uwezo wa kurejesha mvuto. Mafuta haya yanaondosha zile ndoto mbaya, nimekuelezeni hapa. Mtu apate usingizi, analala lakini anaota ndoto mbaya, shituka, mapigo ya moyo yanaenda kasi, kinachoitwa sihrul maradhi, uchawi unaozalisha maradhi katika mwili. Yana uwezo wa kuingia katika mfumo wa damu na kubatili sihiri. Mwenyezi Mungu hawezi kumfanya shetani awe na uwezo wa kuingia katika mwili wako na kutembea kupitia njia za damu, visiwepo vitu vinavyoweza kuingia kupitia njia za damu na kupambana na miguso hiyo. Allah hawezi kufanya kitu kama hicho. Kwa hiyo utaelekezwa mafuta haya unayatumia vipi. Achilia mbali, unalipa 10,000 unapatiwa na super power. Una tatizo la gesi ya tumbo, tumia super power. Tumbo lako linaunguruma, tumia super power. Chango la kike, tumia super power. Una ngiri ya juu na ya chini, tumia super power. Digestion system yako sio nzuri, upate haja kubwa, tumia super power. Miguu inauma, inawaka moto, inakufa ganzi, utatumia super power kunywa na Shifaul Jasadi kupaka. Lakini una tatizo la kiuno, kiuno kinauma, mgongo unauma, na huko kwenye mgongo ndio kuna central nervous system. Tumia super power, tumia Shifaul Jasadi kwa ajili ya kuondosha maumivu hayo. Una tatizo la performance katika tendo la ndoa, tumia super power. Unawahi kufika kileleni, tumia super power. Unachelewa kuanza safari nyingine, tumia super power. Unakosa ladha ya tendo la ndoa, unapata maumivu unaposhiriki tendo, tumia super power. Menstruation cycle haiko sawa sawa, hedhi zako, tumia super power. Mpaka hata wale kina mama wenye matatizo ya PID. Kesho nitataja nini kimeingia kwenye super power mpaka inatibu matatizo yote hayo. Super power unapewa bure wewe, alimradi tu umelipia shilingi 10,000, Shifaul Jasadi min Nirani alhasadi. Sasa ukishapata ile dawa yako, unatakiwa uipe nguvu ya ziada. Ile dawa uiongezee nini? Uiongezee nguvu. Dawa inaongezewa nguvu kwa dua. Ndiyo maana tumekupa kibali hicho ambacho utakifunga kwenye mkono wako wa kulia, kibali kinachosema ayyadakumullahu binuril a'zam, Mwenyezi Mungu akutie nguvu wewe kwa nuru takatifu. Anakutia nguvu wewe kwenye mwili wako, lakini pia anaitia nguvu dawa ifanye nini? Ifanye kazi. Ndio maana ya kile kibali. Sasa wewe ridhika tu, kibali nishapata bwana, mimi sitaki dawa. Hiyo ni nguvu ya ziada ndugu yangu. Ayyadakumullahu binuril a'zam, Mwenyezi Mungu akutie nguvu kwa nuru takatifu. Wazadakum qurba min alhadrati sharifati. Umeshika dawa yako unapata nguvu ya ziada. Sasa wewe na ubahili wako upite tu chukuchuku, shauri yako. Maana kuna watu watapita chukuchuku, akitoka hapo hana kitu cha ziada cha kutumia. Kwa sababu ya nini? Kwa sababu ya ubahili. Maana kuna watu bana, pesa zao zimeungana na moyo, akitoa moyo na nyuta utatoka. Wapo watu kama hao, pesa imeungana na nini? Kwa sababu akitoa ile pesa na moyo wake utatoka, ndio maana hatoi. Sasa hii ni hatari sana. Pesa zimebaki chache, na kwa bahati mbaya wale wanaokuja kuchukua kesho kibali hawapewi mpaka wanunue dawa. Kwa hiyo wewe ambaye hutaki kununua dawa leo, jua kwamba wapo watu ambao wanatoka mbali na hawapewi vibali mpaka wanunue dawa. Kwa hiyo watazinunua dawa qaharan wa ijibara, watake wasitake. Sasa kama wewe unapuuza leo, Unaweza ukaja kesho ukakuta wala dhalin. Ni mfano mtu unaenda kusali, unataka uiwahi suratul Fatiha, unakuta imamu ndo anamaliza. Sasa kesho ndo mtafanya. Una uwezo ukitoka hapa nenda kachukue Shifaul Jasad. Tumuombe Allah tusamehe madhambi yetu na atujalie taufiki katika haya tunayoyaendea, kwani yeye ndio waliyu taufiki. Wassalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.
Ili kupata haya na mengine mengi, usiache kusubscribe Zainab Online TV.